Hey, mambo vipi? Leo katika video hii nitakwenda kufahamisha jinsi ya kuzoom picha yako katika Adobe Photoshop. So kuna njia mbili ambazo nitakufahamisha. Njia ya kwanza ni kwa kutumia tools ya zoom, lakini njia ya pili ni kwa kutumia keyboard shortcut. Tuanze na njia ya kwanza ambayo ni ya kutumia tools. Utakuja huku upande wa tools, utashusha chini hadi kukutana na tools ambayo inaonekana hivi. So hii ndio zoom tool, na kama unavyoona motion graphic inatuonesha hii ndio tools ambayo unaweza kuitumia ukazoom sehemu ya picha yako na ukaweza kuiona vizuri. So select hii tools ya zoom, then njoo katika picha yako na uclick katika ile sehemu ambayo unahitaji kuizoom na kuweza kuiona vizuri. Kwa mfano mimi nahitaji kuona sehemu hii ya kiatu hapa vizuri sana. Kwa hiyo nita click zoom na itaweza kuifanya picha yangu kuonekana vizuri na kuizoom in katika ile sehemu ya kiatu. Sasa umesha zoom in kama hivi na imekuwa kubwa kama hivi na unahitaji kuirudisha kama mwanzoni ilivyokuwa, unaweza kuclick katika keyboard yako Control 0 ikarudi katika default ikafit katika workspace yako. Lakini pia unapo zoom, mfano na zoom katika ile jicho hapa kama hivi ambavyo unaona. So pengine unahitaji kuedit sehemu ya jicho, unaweza kufanya hivyo kwa zoom na ukafanya kazi na hiyo jicho. Lakini pia unaweza kuclick Alt kama unavyoona hapa katika hii kasa yangu sasa hivi kuna alama ya plus, lakini nikiclick Alt katika keyboard yangu inabadilika na inakuwa minus, inakuwa toa, kimaanisha hapa na uwezo wa kuzoom out. Kwa hiyo ikiwa na alama ya toa minus inakuwa ina zoom out. Kwa hiyo uta click Alt bila kuachia katika keyboard yako, huku una click katika picha yako na itairudisha picha yako ita zoom out kama hivi ambavyo unaona. So ime zoom out. Utaachia Alt na itabadilika, itakuwa alama ya plus. Basi hapo utakuwa na uwezo wa kuzoom in picha yako na kuona sehemu ile ambayo unahitaji kufanya nayo kazi vizuri zaidi na kufanya nayo kazi. Okay, lakini pia katika keyboard yako una uwezo wa kuclick Control minus ama Control plus bila ya kuchagua tools hii ya zoom. Kwa mfano nachukua tools ya move, lakini katika keyboard yangu na click Control minus kama hivi ambavyo unaona ina zoom out. Okay, so hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia keyboard shortcut pia kuweza kuzoom in na kuzoom out. Una click Control alafu bila kuachia una click na alama ya toa ama minus katika keyboard yako, basi hapo una zoom out. Lakini ukiclick alama ya plus huku umehold control key katika keyboard yako, hapo una zoom in kama hivi ambavyo unaona. So unaweza kutumia zoom tool kuweza kuzoom sehemu ya picha yako, lakini pia unaweza kutumia hizi keyboard shortcut ambazo nimekupatia. So nadhani utakuwa umeona namna gani ya kuweza kuzoom picha yako ndani ya Adobe Photoshop. Like video hii, share na wengine wapate kujifunza, subscribe channel yangu ya YouTube na usikose video ambayo itafuata. Tutakuja kujifunza kitu kingine ndani ya Adobe Photoshop. Asante sana.